Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Mkurugenzi wa Kaya Boxing Kazikazi Promotion Tanzania. Nimeandaa hii international fight ambayo linatambulika kwa jina la Vita ya Heshima. Vita ya Heshima nimeandaa hili pambano kwa sababu inaeleweka Kongo ndio wapinzani wetu kwa sasa katika Afrika katika mchezo wa boxing. Meshack Mwankemwa anacheza na Samuel Moloko kutoka Kongo. Hili ni pambano ambalo litafanyika Indoor Stadium tarehe 26 Jumamosi. Tarehe 26 Jumamosi Indoor. Kuna mapambano mengi ambayo atacheza Ibrahim Tamba, atacheza Samuel Moloko kama hivi na Meshack Mwankemwa, Goodluck Mlema, kuna Adamu ya Aya, kuna Pofu Mawe na mabondia wengi wa kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Nyanda za Juu Kusini inaeleweka ni mabondia bora Tanzania. Kikubwa nilichokuwa na usia wadau kwamba waelewe kwamba hii ni vita ya heshima kweli, tujue mbichi na mbivu kwamba Wakongo wana hatuwawezi katika boxing au tunawaweza. Katompa nadhani watu wengi mnamuelewa, huyu ni sparring partner wake. Kwa hiyo ili pambano linaitwa Vita ya Heshima. Kwa hiyo tunataka tutambue Tanzania au Kongo katika mchezo wa boxing mwaka huu 2022 kwa shilingi 15,000 kama leo tarehe 25 ukiwahi, lakini ukija kununua tarehe 26 mlangoni utauziwa shilingi 20,000 indoor. Tumeamua tuweke kiingilio cha kawaida kama tunavyoelewa. Ngumi zimepanda zina thamani, lakini mashabiki wengi wa ngumi ni watu wa hali ya chini na watu wa hali ya kawaida, tofauti na wenzetu Ulaya matajiri ndio wanaenda kuangalia boxing, lakini Tanzania tumegundua ni watu wa kati ndio wanaangalia pambano na wengi ni mashabiki wa pambano. Pambano ni tarehe 26 Uwanja wa Taifa Indoor. Security ipo bora.
Kifupi ni kwamba sio mgeni kwenye macho ya Tanzania, wananijua vizuri. Naitwa Meshack Mwankemwa. Bondia ambaye nimepigana nje ndani, ni bondia mzoefu. Ni bondia mzoefu ambaye ukinifuatilia vizuri unanijua vizuri. Ya kiukweli na kiufupi ni kwamba washabiki na wadau wakae tayari kwa sababu nimefanya maandalizi mazuri, nimefanya mazoezi kwa muda mrefu, tumepewa muda mwingi wa kujiandaa na nina uhakika kwa huyu bondia sitaki niongee sana. Ni kitu kimoja tu nataka nikiongee, kwamba nimekuja kufanya kazi. Nimekuja kufanya kazi tu. Kwa hiyo kitu kitachoonekana kesho ni kitu kikubwa sana, watu wajitokeze kwa wingi waje kuona. Yaani ukishaongelea Katompa au ukiongelea Dullah Mbabe au ukiongelea bondia yote yule, historia yangu kiufupi wanajua. Na nimekubali kucheza na huyu bondia ni kwamba nimekubali ni kwamba huyu akapeleke salamu kwa Katompa. Yaani akapeleke salamu kwa Katompa kama ndio sparring partner wake, kwamba nimekutana na mtu mmoja ambaye sio mtu mzuri. Kwa hiyo siku mimi nawaambieni kwamba huyu ni kama mjumbe tu, ataenda kupeleka salamu, kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Meshack simjue, nilimsikia hapa promoter alini propose fight, ndio nilimsikia, lakini simjui. Na tena kia pili eke mie bondia ndacheza naye simfuatilie kwa juu najua kama ngumi ni tatu duniani kote, ngumi ni hizo tatu, ukiwa Ulaya ukiwa wapi ni tatu. Sasa inabidi mimi nioneshe kiwango yangu naye aoneshe naye kiwango yake, pale tukichape tucheze, watu wafurahi. Basi sasa hiyo salamu ndaipeleka kwa namna zote, kwa namna zote. Akinishinda ndaipeleka, yani anastahili, nikimshinda.
Majina anaitwa Ali Hamisi Mwelangi, Jenti wa Mawe, Danger Boy.
Pandisha juu kidogo.
Nimejiandaa vizuri na mchezo wa leo na naamini kabisa nitarudi na ushindi Morogoro. Mpinzani wangu nimemuona na naamini kabisa ata survive, lakini sidhani kama anaweza akamaliza. Mimi sijaona kitu ambacho kinachonitisha. Tumekuja kupigana na kama kweli kafanya mazoezi nitaona. Kama hajafanya mazoezi basi ataishia kukumbatia. Mwenyewe sidhani kama atamaliza, maana namuona ana hofu sana. Ni mtu ambaye namuona kama vile ananiogopa. Siwezi kujua raundi ya ngapi, ila KO lazima nitampiga. Nenda kuwakaribisha kwa wingi waje kuangalia mchezo wa leo. Na isitoshe ambao wengine hawajafanikiwa kuja kuangalia live, wakae kwenye Channel 10 Watashuhudia mchezo, watauona vizuri, na naambia kabisa lazima nirudi na ushindi Morogoro.
Kile Chusa Mwambasi boxer. Mimi bana ni mchezo wangu wa ngumi, nimeanza kupigana ngumi mpaka sasa hivi napigana ngumi. Pambano la mwisho, pambano ambalo nimepigwa na vijana wawili. Pambano langu la kwanza nimepigwa Mbeya Tunduma na bondia mmoja anaitwa Auto. Pambano lilopigwa hilo ni makosa ya promoter. Promoter nimefika kule ananipa chakula kibovu, ananipa chakula na samaki ambao wenye funza, nilikuwa nashindia maji tu. Nilipoteza pambano raundi ya pili. Na pambano lingine ambalo nimekuja kucheza hapa nani Kinesi, nilipoteza kwa nani kwa Penda. Nilikuwa nimepata matatizo ya kifamilia nyumbani. Lakini kwa pambano hili sasa hivi nimejiandaa vizuri vizuri vizuri. Hapa sio pa kuchukulia pointi. Hapa ni kazi kazi, kazi ngumi. Hapa gadi kulu mai kama lelini. Huyo kijana huyo nampiga mapema tu, atakuwa watu watakuwa waamini hapa. Hili pambano hili hapa hili. Naambia kabisa wakazi wadau wa ngumi na mashabiki wa ngumi waje waniangalie mimi hapo kile Chusa ninavyomsurubu. Kwanza mtoto mzuri sana, laini, nampiga raundi ya 4 afiki na nampiga nammaliza.
Majina anaitwa Jumaa Rashidi Kijo. Ni pambano langu la pili ninalocheza la rekodi. Na vile vile natokea timu Mzazi Respect, kiongozi wa makocha wangu, nimejiandaa vizuri kuhusu na hili pambano. Kwa hiyo natumaini ushindi. Ni mchezo. Kwa hiyo kama ni mchezo lazima naseme kwamba tutapambana, ila sitokubali nishinde.
Mzazi mwalimu wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Rodi yangu Jumaa Kijo kesho anakuja kupambana na Said Mwalego kutoka Mbeya. Mimi nawaambia Watanzania wengi na kiujumla na taifa zima la Tanzania wapo tayari kuangalia Kijo nini anachokifanya hapa. Na imani ikifika raundi ya tatu Said Mwalego nitaamini kweli huyu bondia aliyofanya mazoezi kaja Dar es Salaam kupigania huko, lakini hatofika raundi ya tatu. Kipigo nilichomwandalia ni kikubwa sana, tofauti na umri wake.
Kwa jina naitwa Saidi Mwaliego, bondia kutoka Tunduma Songwe. Nimekuja hapa kushiriki katika pambano hili ambalo tumejiandaa vyema dhidi ya mpinzani wangu Juma Kijo, na imani nimefanya mazoezi ya kutosha, na imani mchezo utakuwa mzuri sana na wa kuvutia sana.
Gala Louis ndio jina yangu. Nimetokea Tunduma, nimekuja na mabondea mawili hao hapa. Pia huyu ndio ya tatu kuingia ulingoni. Zamani Zambia yalikuwapo, lakini saizi yako chini. Tanzania yameinuka, yanakuja kama mpya. Kama hapa nimeona mchezo wa huku Tanzania utofautiano na Zambia. Kule Zambia tuko technically, alafu tuko speed. Kama venyewe nimewafundisha hawa, pana speed, pana technical, hivi vitu viwili ndi venyewe nimeona huku Tanzania havipo sana. Huku wanatupa straight punches, while Zambia tunafanya kwenye technical na speed. Ndio.
Dhumuni la leo kukutana mahali hapa ni kuwakutanisha Meshack Mwankemwa na Samuel Moloko kutokea Congo. Meshack Mwankemwa ni Mtanzania na Samuel Moloko ni Mkongo ambao siku ya kesho, siku ya Jumamosi tarehe 26 wanaenda kukutana pale katika uwanja wa Indoor, uwanja wa taifa wa ndani, kila mtu kupeperusha bendera ya nchi yake katika pambano ambalo litaisimamisha nchi ya Tanzania. Kulikuwa na safari ndefu sana katika maandalizi ya pambano hili na hatimaye siku ya leo imefika, siku ya kupima uzito, na wote wameonekana wako sahihi, japokuwa tu bondia mmoja Samuel Moloko ameongezeka kilo 1, lakini amepewa muda wa kwenda kupunguza hiyo kilo 1. Kwa hiyo mpaka hivi sasa sisi tumejiridhisha na kila kitu kipo sawa. Na mabondia wako sawa, wako katika hali nzuri na tunawashukuru kwa sababu leo hii ndio ilikuwa siku ya tukio kubwa sana la kwenda kupima uzito, kuangalia hili jambo kama litafanikiwa, na kwa uhakika mpaka hivi sasa niwathibitishie tu kila kitu kipo sawa.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.